Kaunti ya Murang'a. Wazima moto kutoka kaunti ya Murang'a walichukua hatua za haraka kuzima moto huo. Shirika la reli hapa nchini limethibitisha kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu kwenye injini.
Wasiwasi ulitanda katika vijiji vya Kabuta na Kadundu, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, baada ya treni inayotumika kusafirisha mafuta ya petroli kushika moto, lakini wazima moto kutoka kaunti ya Murang'a wakazima moto huo mara moja.
Tumepigia simu at around 9:30 tukaambiwa kuna moto ya railway. Tukaharakisha sasa ndio tumekuja tukapata engine ilikuwa na moshi, tukatumia foam extinguisher na tukatumia foam yenyewe, hakuna majaribu yote imepatikana.
Kulingana na shirika la reli hapa nchini, moto huo ulisababishwa na hitilafu ya umeme kwenye injini ya treni hiyo. Pindi baada ya moto huo kuzimwa, wakazi walipiga picha karibu na treni hiyo.
Sasa watu wanajipiga selfie, hatujawahi ona gari ya tunaionea mbali, lakini kwa saa hii tunaionea hapa karibu.
Na wakati gari la moshi lilirudi, tulifurahia sana kwa sababu tulijua ni maendeleo ya Kenya. Sasa hatujakutana na mambo kama haya tena, isipokuwa sisi huona ikipita tu ikipita.
Train wakati ilikuwa inapanda, ilifika hapa ikaanza kuteleza kuteleza, kateleza mpaka ikaanza kuwaka chini. So nao madereva wenye wako nayo walitoka wakachukua fire extinguisher zao wakaanza kuzima moto.
Walieleza jinsi treni hiyo ilivyoanza kukumbwa na hitilafu na kutoa sauti ya juu kama kukwaruzana kwa vyuma, na baada ya muda mfupi moshi ulifoka kutoka injini yake na kusababisha mshtuko miongoni mwa wakazi.
Kulikuwa na moshi kubwa sana ilikuwa inatokea nini, kulikuwa na moto, ilikuwa moto kabisa, ilikuwa inatokea pande ya dereva. Sasa jamaa mwingine alikuwa anaelekea huko kwa dereva, ndiye akasimama akawaambia, na mnafanya nini? Simpigie nini? Hawa anazima moto kutoka huko Murang'a.
Sijai patana na kitu kai tena, hata venye nilikuwa natamani kubebwa na train, sasa hiyo nini nitaondolea kwanza.
Mnamo mwezi Januari, treni iliyokuwa ikielekea jijini Nairobi ikiwa na zaidi ya abiria 1500 ilikwama katika sehemu ya Ruthagati, kaunti ya Nyeri, baada ya kukumbwa na tatizo la kiufundi. Mnamo mwezi Mei, treni ya mizigo iliacha reli na kushika moto katika jimbo la Iowa nchini Marekani. Ilisemekana ajali hiyo ilisababishwa na kivuko kilichoporomoka. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.